Salamu zangu za dhati kwako ndugu Mkristo na usiye Mkristo uliye Mwafrika unayenifuatilia kwa muda huu. Asante sana kwa kuwa nami ndani ya kipindi hichi muhimu kuhusu ujio wa Ukristo Afrika. Mada leo ni muhimu sana kwangu mimi niliye Mkristo na tena Mwafrika. Leo ninakwenda kulijibu swali lifuatalo. Je, Ukristo uliingizwa Afrika na wazungu? Au mtu aliyeuingiza Ukristo Afrika ni nani? Nimeshaona baadhi ya video kuhusu hii mada. Bahati mbaya watu wanaoongelea hii mada huwa sio Wakristo na tena huwa na ajenda za kuiattack Ukristo na wala sio kuelewesha. Hivyo basi nimeona ni vyema kuongelea mada hii leo kwa njia ya kufundisha na kuelewesha na pia kwa njia ya kutetea Ukristo. Watu wasiokuwa Wakristo kipindi wanaongelea hii mada huwa na uzoefu wa kuacha pointi muhimu nje ili mwishowe ionekane kwamba Ukristo na ukoloni vinaendana. Ila hiyo siyo kweli. Hivyo basi kwa njia ya kuelimisha na kuelewesha nitakwambia wasio yasema watu wanaoongelea hii mada. Je, Ukristo uliingizwa Afrika na wazungu? Hiyo ndiyo mada ya leo. Kumbuka ninasema Afrika, sio Tanzania au Kongo au nchi zingine za Afrika. Naongelea Afrika bara mzima. Yaani nitaongelea nani aliyeuvusha Ukristo kutoka hapa kwenda hapa, na wala sio hapa kwenda hapa au kwenda hapa au hapa kwenda hapa. Je, ni mzungu au Mwafrika? Mbele ya kulijibu hili swali, ningependa kwanza kusema kwamba jibu lolote kwenye hii swali hapa aliwezi kutingiza imani yangu. Ikiwa Ukristo uliingizwa na wazungu Afrika, imani yangu itakuwa bado imara kama awali. Hivyo hivyo tena, ikiwa imani ya Kikristo iliingizwa Afrika na Mwafrika mwenzangu, imani yangu itakuwa bado imara kama awali. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu imani ya Mkristo wa ukweli sehemu yote haipo kwenye historia ya Biblia, bali ipo ndani ya Biblia. Ninachomaanisha ni hichi: imani yangu ndani ya Biblia haitegemei mtu aliyeileta Biblia ndani ya nchi yangu, bali inategemea na habari njema ya Yesu Kristo iliyomo ndani ya Biblia. Hivyo basi, ikiwa Ukristo uliletwa Afrika na Mwafrika au mzungu, imani yangu itaendelea kuwa imara tu hata leo. Kwa hiyo kiroho hii mada sio muhimu zaidi kivile, ila ni ya muhimu sana tena sana kihistoria. Mbele ya kuingia zaidi ndani ya mada ya leo, ni vyema kuelewesha kwamba video hii nimekusudika kuiweka ndefu ili upate taarifa mzima kwa mkupuo. Pia nitalinganisha tukio mbili, ukoloni na ujio wa Ukristo Afrika. Yaani nitakupatia kila kitu. La muhimu ni kwamba mada yoyote utakayosikia imekugusa, shikilia hiyo kuwa ujumbe Mungu aliyokuandalia kutoka ndani ya video hii. Na la mwisho ni kwamba nitahakikisha kwamba tupo pamoja kwa kuandikia pointi za muhimu kwenye screen. Kwa hiyo jisikie uhuru kusoma yanayoandikwa kwenye screen, kwa kuwa hizo ndizo pointi za muhimu kutoka kwa kila mada itakayoguswa ndani ya video hii. Okay, inatosha. Twende sasa na mada ya leo. Baada ya kuisoma, baada ya kuifuatilia historia ya Biblia kwa umakini sana, nimekuja na jibu lifuatalo kwa swali letu la leo. Biblia ni neno la Mungu, iliandikwa na Mungu pamoja na manabii wake Bwana, na kwamba Ukristo uliingizwa Afrika na Mwafrika mwenyewe chini ya uongozo wa Roho wa Bwana. Kwa lugha rahisi, jibu langu ni hili: Ukristo uliingizwa Afrika na Mwafrika na wala siyo mzungu. Hilo ndilo jibu langu na hilo ndilo jibu nitakalo litetea ndani ya video hii. Inahuzunisha kuona kwamba watu wengi tunaanzia historia ya Ukristo kipindi cha ukoloni wa karne ya 15 hadi mwisho wa karne ya 19. Tunasahau kwamba Ukristo ulikuwa tayari Afrika mamia ya miaka mbele ya ujio wa wakoloni. Kwa njia ya kuelimisha na kuelewesha, hata kwanza tuongelee utumwa kihistoria kidogo kwa haraka haraka. Ijapokuwa Afrika wengi tukisikia neno utumwa, Mawazo yetu huenda kipindi cha watu kutoka Ulaya na Wamarekani kuja Afrika na kuiba watu kuwapeleka kuwa watumwa ndani ya nchi zao. Ila kweli ni kwamba maisha ya utumwa ina historia ndefu. Biashara vya utumwa vilikuwepo kuanzia kipindi cha mafarao Misri, Musa na pamoja na Ibrahimu. Biashara vya utumwa vilikuwepo kuanzia kipindi Afrika ikiutawala ulimwengu. Ila tu utumwa wa kipindi cha Biblia na kipindi cha Wamarekani na watu wa kutoka Ulaya uko tofauti tena sana. Utumwa wa watu wa Ulaya na Wamarekani ulikuwa mateso na kishetani. Moja kati ya tofauti wa biashara ya utumwa wa kipindi cha Biblia na kipindi cha Waingereza ni uhuru. Biashara ya utumwa kipindi cha Biblia vilikuwa vya kwa hiari. Mtu mwenyewe ndiye aliyeamua kuwa mtumwa baada ya kuona maisha yamekuwa magumu. Baada ya kuona hana chakula wala sehemu ya kwenda, ndipo anajiweka kuwa mtumwa au mfanya kazi wa ndani kwa mtu aliyejiweza kidogo, ili afadhali apate mlo na sehemu ya kulala. Hivyo tena, mtumwa alikuwa na haki ya kubadilika kuwa mtu huru baada ya kipindi chake cha kuwa mtumwa kumalizika. La kuongezea ni kwamba utumwa wa kipindi cha Biblia ulikuwa wa watu wote, haijalishi uko mtu mweusi au mweupe. Mtu mweusi alikuwa na watumwa weupe na weusi pia. Hivyo hivyo pia mtu mweupe alikuwa na watumwa weupe na weusi pia. Hii inaonekana wazi ndani ya Biblia. Kwa mfano, Abrahamu. Watumwa au watumishi wa Abrahamu mbele ya kuja Afrika, kama kitabu cha Mwanzo 12 kinavyoelezea, hakukuwa weusi, walikuwa wa asili ya kwao. Misri pia kulikuwa watumwa. Watumwa walikuwa wa Kimisri pia. Waisraeli ambao ni watu weupe walikuwa watumwa Afrika chini ya uongozi wa Mwafrika. Kwa hiyo utumwa wa watu wa kipindi cha Agano la Kale ulikuwa wa watu wote, tena wa kwa hiari. Hivyo hivyo tukija kipindi cha utawala wa Warumi, yani kipindi cha Agano Jipya, kila mtu alikuwa na haki ya kuwa mtumwa. Hakuna aliyemlazimisha mwingine kuwa mtumwa, labda tu ukiwa mateka wa vita. Kwanza ni bora kutumia neno mtumishi wa ndani kuliko kutumia neno utumwa au watumwa kipindi mtu anaongelea biashara vya utumwa kipindi cha Biblia, kwa sababu ilikuwa kwa hiari na ilitumiwa kama vile njia ya kumsaidia mtu kuendeleza maisha kipindi anakutumikia wewe. Biblia inaachia watu kuwa watumishi na wala sio watumwa, kama wakoloni wanavyofundisha na kusimamia. Neno utumwa kipindi cha Biblia na neno utumwa kipindi cha Waingereza na Waspanyola pamoja na Wamarekani linamaanisha vitu viwili tofauti. Kipindi cha Biblia hakuna aliyemfundisha mwingine kwamba watu wa rangi fulani ni wa muhimu kuzidi watu wengine, au watu wa rangi hii ni wa shetani na watu wa rangi hii ni wa Mungu, au watu wa rangi hii wanapaswa kuongoza ulimwengu kuliko wengine. Hapana, hiyo ni pepo. Hizo ni mila zilizoletwa na watu wa Ulaya baadaye. Hata sasa tuongelee kipindi chao kwa haraka haraka. Tukija kwenye biashara vya utumwa vya karne ya 15 hadi 19 vilivyoongozwa na wazungu kutoka Ulaya, mambo yalikuwa ya kishetani. Biashara vya utumwa vya kipindi hichi vilitimizwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni ujambazi na wizi. Watu walikuwa wanaibiwa. Yaani ukionekana unatambatamba mwenyewe utajikuta unaibiwa na kuwekwa ndani ya boti na kusafirishwa kwenda kuwa mtumwa. Ukweli usemwa, sababu ya pili ya watu kwenda utumwani ilikuwa ya Waafrika wenyewe. Sababu ya pili ilikuwa ni uhasama au uadui uliokuwa kati yetu sisi wa Afrika. Labda uliwahi kujiuliza swali hili siku moja. Kipindi watu wanapelekwa kwenda utumwani, viongozi wa Afrika walikuwa wapi? Jibu ndio ile. Afrika tulikuwa tukipigana pigana, tulikuwa hatupendani. Viongozi sehemu fulani fulani za Afrika walikuwa wakipigana wao kwa wao. Hivyo hatukuwa na upendo sisi kwa sisi. Yaani kipindi tunapigana, Waafrika wengi tulikuwa napelekwa utumwani. Sababu ya tatu ya sisi kwenda utumwani ilikuwa viongozi wetu wa Afrika wa kipindi kile. Viongozi walibadilisha mateka wao kwa silaha. Yaani walifanya exchange ya mtu na silaha kutoka kwa wazungu. Kipindi hicho kiongozi wa Afrika aliyekuwa na silaha nyingi kutoka kwa wazungu ndiye aliyekuwa na uwezo wa kushinda vita alafu tena kutawala himaya yake.
Kwa kuwa ushindi kati ya viongozi wa Afrika wa kipindi kile ulitegemea misaada ya silaha kutoka uzunguni, wazungu walipata fursa ya kuanza kufundisha kwamba watu weupe ndio watu wenye kuwa na akili nyingi na tena ndiyo wanaostahili kuwa viongozi wa ulimwengu. Huu ukaja kuwa mwanzo wa pepo la indoctrination kwa Waafrika. Indoctrination ni kipindi ambacho watu wanafundishwa kwamba rangi ya mtu mweupe ndiyo rangi muhimu zaidi ulimwenguni. Hivyo basi mtu mweupe anatakiwa awe kiongozi wa ulimwengu. Baada ya indoctrination ikaja pepo nyingine ya imperialism au ubeberu kwa Kiswahili. Imperialism inahusu sera au sheria ambazo nchi fulani inaweka ili kushawishi nchi nyingine kiasi kwamba nchi inakuwa chini ya uwezo wake. Kifupi, imperialism inamaanisha nchi moja kujiweka mtawala wa nchi nyingine. Kipindi hichi ushahidi wa uongo ulitokea tokea sehemu mbalimbali. Sayansi za ujinga na uongo zilichapishwa na kuthibitisha kwamba mtu mweupe ni wa thamani sana kuzidi mweusi. Hivyo basi indoctrination alimzaa imperialism. Bahati mbaya elimu hii bado inanata ndani ya akili ya baadhi ya Waafrika mpaka sasa. Mababu zetu kwa mateso makali walitembezwa ndani ya njia inayoitwa the Triangle Trade au Transatlantic. Ndio hii hapa. Yaani safari ilikuwa inaanzia Ulaya alafu kwenda Afrika kuchukua Afrika wenzetu, alafu kupeleka baadhi ya Afrika ndani ya bara la Marekani na kumalizia kule kule ilipoanzia, yaani Ulaya. Je, kuna kabila au nchi fulani ndani ya Afrika ambayo una uhasama nayo au uadui nayo kiasi kwamba uko tayari kuona watu wa nchi au kabila lile wanaangamia daima? Kama jibu lako ni ndio kwa hilo swali, jua kwamba wewe naye ungewasaidia wazungu kupeleka Waafrika utumwani, kwa kuwa hiyo ni moja kati ya sababu ya mababu zetu kwenda utumwani. Hivyo basi, ninakuomba ubadilike tafadhali. Sote ni Waafrika, sote ni ndugu. Utofauti wetu mkuu ni mipaka na lugha tu, lakini kwenye filosofia ya maisha tupo karibu, karibu sana. Kwa hiyo tupendane na tutakiane mema. Hiyo ndiyo historia mbaya ya biashara ya utumwa iliyotendeka Afrika kwa miaka zaidi ya 400 kuanzia karne ya 15 hadi 19. Kipindi hichi mamilioni, namba haijulikani rasmi, ya Waafrika walilazimishwa kuacha Afrika na kwenda utumwani. Kwa mateso, wengi wao walikufa njiani na wachache ndio waliobahatika kuvuka pande ya pili na kuwa watumwa. Baada ya kukataza biashara vya utumwa ndani ya karne ya 19, wazungu ndipo walijipanga na kujigawia bara la Afrika kama la kwao. Walifanya kikao cha kujigawia Afrika kuanzia mwaka wa 1884 na kumalizika mwaka 1885 kule Berlin, Ujerumani. Kikao hichi kilitishwa na waziri mkuu wa Ujerumani kwa jina la Otto von Bismarck baada ya Uingereza na Ufaransa kuwa na marumbano kwa ajili ya Afrika. Yaani Ufaransa na Uingereza walikuwa hawaelewani kwa sababu ya baadhi ya sehemu za Afrika, sana sana Congo DRC. Wote walipenda kutawala Afrika. Hivyo basi Otto von Bismarck aliitisha kikao huko Berlin ili kusitisha marumbano haya ya Ufaransa na Uingereza pamoja na Ubelgiji. Mkutano ulifanyika kuanzia Novemba 15 mwaka 1884 na kumalizika Februari 26 mwaka 1885. Nchi za Afrika zilikuwa hazina mipaka mbele ya huu mkutano. Mkutano huo ndio uliwasilisha mipaka Afrika. Kwa lugha rahisi, mipaka ya nchi za Afrika iliwekwa na wakoloni baada ya huu mkutano wa Berlin. Wanahistoria wengi wanaamini kwamba Afrika ilikuwa hivi mbele ya mkutano wa Berlin. Ilikuwa na njia nyingi pande zote. Waafrika walitembea Afrika mzima mwanzo mwisho. Hakukuwa mipaka. Zilikuwa njia tu pande zote. Kama nilivyosema, mipaka iliwekwa na wazungu baada ya huu mkutano wa Berlin. Waliweka mipaka na kujigawia Afrika. Ona sasa matokeo ya mkutano wa Berlin. Wakoloni wamejaa sehemu zote. Congo DRC ikawa ya Belgium au Belgique, Tanzania, Burundi na Rwanda zikawa za Wajerumani. Uganda na Kenya zikawa ukoloni wa Waingereza.
Kuna nchi mbili tu za Afrika ambazo hazikuwahi kuwa chini za ukoloni. Nchi hizo ni Ethiopia na Liberia. Leo Afrika iko hivi. Majina yamebadilika kwa kuwa ukoloni umemalizika, lakini muundo na mipaka ni ile ile iliyowekwa na wazungu baada ya mkutano wa Berlin. Hiyo ndiyo historia, hiyo ndiyo mambo yaliyotokea. Hiyo niliyokupatia ni historia tu nimekupa. Naamini historia hii siyo mpya kwako ndugu mtazamaji. Sote tulisoma tukiwa bado darasani, tukiwa bado darasa za chini. Ni historia ndefu ya mateso na mauaji kwetu sisi wa Afrika ya kipindi cha ukoloni. Ni historia yenye haiwezi kueleweka kikamilifu kwa kuwa ina huzuni ya hali ya juu, na hatuwezi kujua kila kitu kuhusu kipindi cha utumwa Afrika kwa sababu historia iliandikwa na wasiokuwa watumwa. Ni Mungu tu ndiye anayejua yote yaliyotokea kikamilifu. Ila kitu tunachomuomba Mungu kuonesha, ndugu yangu unayekataa Ukristo kisa kwamba uliletwa na wakoloni, ni kwamba Biblia pamoja na Ukristo hazikuingia Afrika kwa mara ya kwanza kipindi hicho cha ukoloni. Hapana. Ni huzuni nyingi kuona baadhi yetu hapa ndipo uelewa wetu kuhusu historia ya Biblia inaanzia. Watu wengi wanaokataa Ukristo kwa sababu ya imani ya kwamba Ukristo uliletwa na wazungu kipindi cha utumwa. Kwangu naona wanapotea. Kwa nini? Cha kwanza, wanamwacha mkombozi wa dunia ambaye ni Yesu Kristo. Cha pili ni kwamba Biblia ilikuwa Afrika takriban miaka 1500 mbele ya ukoloni Afrika. La kuongeza ni kwamba Biblia, Bwana Yesu au Biblia mzima havikufundisha vitu kama hivyo. Hivyo basi nawahimiza kuja kwake Yesu, mfalme wa amani na mkombozi wa ulimwengu. Yesu anawahitaji. Hakuna versi ya Biblia inayofundisha mtu kuwa mtumwa kimwili. Biblia inatumia lugha za kiroho tu endapo inaongelea utumwa. Kama nilivyosema tena muda kidogo uliopita, neno utumwa kipindi cha ukoloni lina maana tofauti na neno utumwa kipindi cha Biblia. Utaniwia radhi kama imekushangaza kuona kwamba naongelea utumwa wakati video hii inahusu historia ya Ukristo Afrika. Ila kama Mkristo ambaye ni Mwafrika, naamini historia hii ni ya muhimu kujua. Ina sababu ya kusema yote niliyosema kuhusu utumwa. Watu wenye chuki na wasio mpenda Mungu hupenda kuongelea historia ya ukoloni na ujio wa Ukristo Afrika kama vile ni historia moja au tukio zote mbili zilitokea kipindi kimoja. Huo ni uongo, sio kweli. Ni kweli kwamba Ukristo ulizagaa mashariki na kusini ya Afrika kipindi cha ukoloni, ila sio kweli kusema kwamba Ukristo uliingizwa na wakoloni Afrika au kwamba uliingizwa kwa mara ya kwanza kipindi cha ukoloni. Hapana, tafadhali, kuna utofauti hapo na kuomba uzingatie utofauti huo. Ukristo ulikuwa kuwa Afrika mbele ya wakoloni. Ningependa wewe unayeongelea historia ya ukoloni na utumwa kama vile ni historia moja na ujio wa Ukristo Afrika, ukumbuke Afrika mbele ya ukoloni. Kwa kishindo kikubwa, nina haki ya kusema kwamba Afrika ya mbele ya ukoloni ilikuwa ya Kikristo. Ni Afrika iliyokuwa ikiheshimiwa ulimwenguni pote kwa akili na maarifa yake kutoka kwa Mungu. Subiri nikuoneshe ninachomaanisha. Acha sasa nikuoneshe ninachomaanisha sasa. Ni kukusukuma mwanzo ndani ya karne ya kwanza ili swali letu la leo lijibiwe kikamilifu. Kwa hiyo nifuate, twende ndani ya karne ya kwanza ili tujue jinsi gani Ukristo ulivyoingia Afrika. Tunarudi nyuma miaka zaidi ya 1400 mbele ya ujio wa wakoloni Afrika. Jibu langu kuhusu ujio wa Ukristo Afrika nitalitoa ndani ya Biblia kwa kiasi kikubwa. Je, Biblia inasema nini kuhusu mtu aliyeleta Ukristo Afrika? Jibu langu linatoka ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume, na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu hichi kama jina lake linavyosema kinaongelea kazi au injili walioifanya mitume wa Bwana baada ya Bwana Yesu kwenda mbinguni. Kitabu hichi kinaongelea tena historia ya kanisa na pia historia ya Ukristo kiujumla. Kinaongelea jinsi gani Ukristo ulivyosambaa sehemu nyingi ulimwenguni. Kuna tukio mbili muhimu ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho ni muhimu kwenye mada yetu ya leo. Kwa hiyo tukio hizi ni muhimu kuongelea. Moja kati ya hizi tukio au zote mbili zilisababisha Ukristo kuvuka Afrika. Tukio la kwanza lipo ndani ya Matendo ya Mitume 2, yani tukio la Pentecost. Kati ya watu waliokuwepo siku ya Pentecost, Waafrika walikuwepo pia na kwamba Waafrika hawa walikubali kuwa Wakristo ile siku na hatimaye walileta Ukristo Afrika. Acha tusome Matendo ya Mitume ili tujue watu waliokuwa Yerusalemu siku ya Pentecost. Tunaanza na Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 5 hadi 11. Inasema, wakati huo walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wanaomcha Mungu kutoka nchi zote za dunia. Waliposikia kelele hizi walikusanyika kwa wingi. Wote walishangaa kwa sababu waliwasikia waamini wakiongea lugha ya kila mmoja wao. Wakastaajabu sana, wakasema, hao wote wanazungumza ni wa Galilaya. Imekuwaje basi tunawasikia wakinena lugha ya kila mmoja wetu? Hapa kuna Waparthi, Wamedi, Waelami, wakazi wa Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wengine kutoka Rumi, Wayahudi na watu walioingia ndani ya Kiyahudi. Watu wengine wametoka Krete na Uarabuni. Sisi sote tunasikia watu hawa wakisema katika lugha zetu wenyewe mambo makuu ya ajabu aliyofanya Mungu. Mstari wa 10 ulisema kwamba watu kutoka Misri na Libya walikuwepo pia. Libya na Misri zote ni nchi za Afrika. Kwa hiyo Waafrika walikuwepo kwenye Pentecost. Tukiendelea kusoma hadi mstari wa 41, watu kutoka kwenye nchi zilizotajwa muda kidogo uliopita ndio waliokuwa moja kati ya Wakristo wa kwanza. Acha tusome mstari wa 21, mstari wa 41, sura bado ni ya pili. Wote walipokea ujumbe wa Petro, walibatizwa na zaidi ya watu 3,000 waliongezeka katika kundi la waamini siku hiyo. Yaani watu 3,000 walijazwa na Roho wa Bwana alafu kubadilika kuwa Wakristo. Watu hao 3,000 ni wa kutoka kwenye zile nchi zilizotajwa kwenye mstari wa kuanzia 9 hadi 11, ikiwemo wa Afrika. Kwa hiyo kuna sababu ya kuamini kwamba Waafrika waliokuwa kwenye Pentecost ndio walioivukisha Ukristo ndani ya Afrika, na nitaelezea matokeo yake muda si mrefu. Tukio lingine linaloniaminisha kuwa Ukristo ulivukishwa Afrika na Mwafrika ni lile la Filipo ndani ya Matendo ya Mitume 8. Ndani ya Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 26 hadi mwisho wa sura, tunamuona malaika wa Bwana akimtuma Filipo kwenda kumtangazia Injili waziri wa fedha wa malkia wa Ethiopia. Filipo alimtokea Mwethiopia huyu na kumtangazia Injili. Kumbuka Ethiopia ni Afrika. Filipo alipomtangazia Injili, mtu huyu alikubali alafu kubatizwa. Baada ya kubatizwa, aliendelea na safari yake kwenda Afrika, yaani kwenda kwao Ethiopia. Hivyo basi naamini kwamba huyu naye alivukisha Ukristo Afrika. Tukio hizi mbili zinathibitisha vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, Ukristo uliingia Afrika mwanzoni mwa karne ya kwanza. Cha pili, Ukristo uliingizwa Afrika na Mwafrika mwenyewe baada ya kujazwa na Roho wa Bwana na kubatizwa. Cha tatu, Ukristo ulikuwa Afrika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 1400 mbele ya ujio wa koloni Afrika. Mtu mwingine ambaye anawezekana na anayeaminika na watu wengi kuwa alivukisha Ukristo Afrika ni Mtume Yohana Marko, yaani mwandishi wa Injili ya Marko. Mbele ya kumwongelea, ningependa ujue kwamba historia yake kuhusu kuja kwake Afrika haipo ndani ya Biblia, ila ipo ndani ya vitabu vya historia ya Ukristo. Siku zote yaliyo ndani ya Biblia ndiyo ya muhimu kuzidi yote. Vitabu vya historia vinasema kwamba Mtume Yohana Marko, yaani mwandishi wa Injili ya Marko, ni Mwafrika. Ndiyo huyu Yohana Marko huyu ni Mwafrika. Ndiyo huyu Yohana Marko huyu ni wa kwetu. Na hakuna ubishi hapo. Inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kusikia hivyo, lakini huo ndio kweli. Yohana Marko alizaliwa Afrika na alikufia Afrika. Alizaliwa ndani ya kijiji cha Pentapolis, Libya, Afrika, na kufa Alexandria, Misri, kipindi akitangaza Injili na kupanda makanisa. Acha tumuongelee kidogo. Yohana ni jina lake la Kiyahudi linalomaanisha Mungu ni mwenye neema, na Marko ni jina la Kirumi au Kilatini na linamaanisha nyundo au mtetezi wa Mungu, yani kivita vita. Alikuwa msomi wa hali ya juu, alijua kusoma na kuandika lugha nyingi. Kwa mujibu wa vitabu vya historia kutoka Afrika, mojawapo ikiwa ni Synaxarius. Marko pamoja na familia yake walihamia Palestine baada ya vita kutokea ndani ya mji wao. Akiwa Palestine alisikiliza mahubiri ya Petro na baadaye kuwa Mkristo. Hivyo basi familia yake ilikuja kuwa mmoja kati ya Wakristo wa kwanza na walikuwa washirika wakuu wa mitume wa Bwana. Isitoshe, kipindi Roho wa Bwana anashuka kwenye Pentecost, mitume wa Bwana walikuwa nyumbani kwao Yohana Marko. Mama yake ni mmoja kati ya Wamariamu waliotajwa ndani ya Agano Jipya. Ule Marko aliyetajwa ndani ya Matendo ya Mitume 12 mstari wa 12 na sura ya 12 na mstari tena wa 25 ndio hivi. Familia yao ilikuwa mshiriki mkuu wa mitume wa Bwana. La kuongezea ni kwamba Marko Amara alifanya kazi ya umishonari pamoja na Paulo na Barnabas. Mwisho alirudi kwao Afrika na kutangaza Injili ya Yesu Kristo, aliyetajwa ndani ya Matendo ya Mitume 12 mstari wa 12 na sura ya 12 na mstari tena wa 25 ndio hivi. Familia yao ilikuwa mshiriki mkuu wa mitume wa Bwana. La kuongezea ni kwamba Marko Amara alifanya kazi ya umishonari pamoja na Paulo na Barnabas. Mwisho alirudi kwao Afrika na kutangaza Injili ya Yesu Kristo. Alikuja Alexandria, Misri, Afrika kutangaza Injili na kuanzisha makanisa. Aliwahi kutangaza Injili pamoja na Mtume Petro huko Urumi. Hii ndiyo sababu ya sisi kufundishwa kwamba Injili ya Marko iliandikwa Urumi. Lakini naona kuna sababu za kuamini kwamba Injili ya Marko iliandikwa Alexandria, Misri, Afrika. Mungu aliwatumia vya kutosha huko Urumi. Mwishowe Yohana Marko alimwacha Petro Urumi na kurudi Alexandria, Misri ili kuendeleza Injili. Huku Misri Mungu alimtumia na watu wengi walikuja kuwa Wakristo baada ya kusikia mahubiri yake. Hii ilimtuma mmoja kati ya wanahistoria wa kwanza wa Kikristo ambaye ni Mgiriki tena Mpalestine wa karne ya 4 kwa jina la Eusebius kutoka Kaisaria kusema ifuatayo kuhusu Yohana Marko. Tafsiri ni yangu. Inasemekana kwamba Marko alikuwa mtu wa kwanza kutumwa Misri kuhubiri Injili ambayo pia alikuwa ameandika na wa kwanza kuanzisha makanisa huko Alexandria. Idadi ya waliokuwa Wakristo wanaume na wanawake ilikuwa kubwa sana. Maneno haya ya Eusebius yanatupatia sababu za kuamini kwamba hata Injili ya Marko pia iliandikwa Afrika. Baba mwingine wa kanisa kwa jina la John Chrysostom wa karne ya 4 alisema yafuatayo kuhusu sehemu ya kuandikwa kwa Injili ya Marko na Injili ya Mathayo. Anasema kuhusu Mathayo tena inasemekana kwamba wale walioamini kutoka miongoni mwa Wayahudi walipomwendea na kumwomba awachie kwa maandishi mambo yale yale aliyowaambia kwa neno, yeye pia aliitunga Injili yake katika lugha ya Waebrania. Na Marko pia huko Misri inasemekana kuwa alifanya jambo hilo hilo kwa kusii kwa wanafunzi. Jambo gani hilo? Ni jambo la kuandika Injili akiwa Afrika. Synaxarion ina mengi ya kusema kuhusu maisha na mtume Marko. Synaxarion ni umoja wa vitabu au maandishi kuhusu maisha ya mitume. Lengo lake zaidi ni kutumiwa kipindi cha maabudu. Mbele ya kuongelea kwa kina maisha ya Yohana Marko, Synaxarion Baramunda 30 inaanza na kusema yafuatayo kuhusu Marko Afrika. Inasema Yohana Marko alikuwa papa wa kwanza wa Alexandria na ni mmoja kati ya mitume 70. Kwa kusema mitume 70 inamaanisha wale mitume 70 waliotumwa na Bwana Yesu ndani ya Injili ya Luka 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Hii inamaanisha kwamba Yohana Marko alikuwa miongoni mwa wale mitume 70 waliotumwa na Bwana. Kwa hiyo kuna sababu zenye kueleweka za kuamini kwamba Marko ambaye ni Mwafrika aliandika Injili ya Marko akiwa Alexandria, Misri, Afrika. Ila tuendelee na mada yetu ambayo inaongelea mtu aliyevukisha Ukristo Afrika. Usisahau mada yetu ya leo pamoja na jibu nililotoa ambalo ni Biblia ni neno la Mungu, iliandikwa na Mungu pamoja na manabii wake Bwana, na kwamba Ukristo uliingizwa Afrika na Mwafrika mwenyewe chini ya uongozi wa Roho wa Bwana. Mpaka sasa tuna wagombea watatu kuhusu ujio wa Ukristo Afrika. Tuna Marko alivyokuja kutangaza Injili Misri, na wa pili ni mmoja kati ya watu waliohudhuria Pentecost, na tatu ni Mwethiopia Aliyebatizwa na Filipo kipindi yupo njiani kwenda kwao Ethiopia. Hapa tunaongelea masiku, mamiezi au miaka michache tu baada ya Bwana Yesu Kristo kwenda mbinguni. Kwa hiyo tupo mwanzo wa Ukristo kabisa kihistoria. Na kwa kuwa na jibu moja lililo sahihi na lenye kukamilika, itabidi tujue tukio lipi lilitokea la kwanza na mazao ya tukio hilo. Swali ndio inakuja, kati ya tukio la kuja kwa Marko Afrika na tukio la Pentecost na lile la Mwethiopia tuliloliongelea muda kidogo uliopita, lipi lililotokea la kwanza? Kama Mtume Marko alikuja Afrika mbele ya Pentecost, itamaanisha kwamba mtu wa kwanza aliyevukisha Ukristo Afrika ni Mtume Marko. Ila kama Marko alikuja Afrika muda kidogo baada ya Pentecost, itamaanisha kwamba watu waliovukisha Ukristo Afrika ni Waafrika waliohudhuria Pentecost au yule Mwethiopia. Lakini ukisoma Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, utakuta tukio la kwanza kutokea ni la Pentecost, alafu baadaye la Filipo na Mwethiopia. Tukio la Marko kwenda Afrika na kupanda makanisa alipo ndani ya Biblia. Hivyo basi naona kama litakuwa la tatu kutokea. Hii hailazimishi kusema kwamba Marko siyo mtu wa kwanza kuvukisha Ukristo Afrika, bali inatupatia sababu za kuamini kwamba kuna Waafrika wengine waliokuja na Ukristo ndani ya bara letu la Afrika mbele yake. Ila hatujui kwa uhakika, kwa kuwa hakuna maandishi ya kuthibitisha kwamba Waafrika kutoka Misri na pande za Libya karibu na Kirene waliohudhuria Pentecost walikuja kutangaza Injili Afrika baada ya kurudi nyumbani kwao. Hivyo hivyo tena hakuna ushahidi wa kusema kwamba yule Mwethiopia alikuja kutangaza Injili Afrika. Hivyo hivyo zaidi tunaweza kusema kuhusu Simoni Mkireni. Simoni Mkireni ni Mwafrika aliyemsaidia Yesu Kristo kubeba msalaba kama Mathayo 27:30 inavyoelezea. Naye hatujui yaliyotokea kwake baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Hatujui kama naye alikuja kuwa Mkristo baada ya utukio au kwamba alikuja kutangaza Injili Afrika. Ila ushahidi uliopo na ninaojua ni kwamba Yohana Marko alikuja Afrika ndani ya mji wa Alexandria Misri kutangaza Injili, na kwamba kuna sababu nzuri za kuamini kwamba Injili ya Marko ilikamilishwa Afrika kipindi Marko yupo Afrika baada ya kuachana na Mtume Petro kule Urumi. Ushahidi unaendelea kuthibitisha kwamba Marko ndiye mtu aliyevukisha Ukristo Afrika. Kwa hiyo ni Mtume Yohana Marko ambaye ni Mwafrika ndiye aliyevukisha Ukristo Afrika. Je, ulijua kama vitabu vya Agano Jipya vilichaguliwa Afrika na kuthibitishwa Afrika na viongozi wa Afrika, alafu baadaye kwenda ulimwenguni pote? Watu wengi tunamjua Aurelius Augustinus maarufu kama Augustine kutoka Hippo au Algeria leo, kwa upeo wake wa akili na busara nyingi kutoka kwa Mungu. Wachache tunamjua Askofu Athanasius aliyeishi kipindi kimoja na Augustine. Hivyo basi wachache tunajua jinsi gani vitabu vya Biblia viliwekwa pamoja. Wote Augustine na Athanasius wanajulikana zaidi kwa kutetea imani ya Kikristo. Augustine anajulikana sana kwa kutetea imani ya Kikristo dhidi ya imani zingine zisizokuwa za Kikristo. Sana sana Moniki kwa sababu yeye alikuwa Monika. Athanasius upande mwingine anajulikana kwa kutetea imani ya Kikristo dhidi ya Wakristo wengine au wazushi wa Kikristo ambao mafundisho yao yalikuwa hayaendani sana na mafundisho ya Biblia kiujumla. Athanasius anajulikana kwa vitu vingi ndani ya dini ya Kikristo, ila tukio mbili zinamweka maarufu zaidi. Tukio la kwanza ni la kutetea imani ya Kikristo ya Mungu mmoja ambaye ndani yake yupo mara tatu, yaani Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Na tukio la pili na tukio lingine linalomweka maarufu ni ukusanyikaji wa vitabu vya Biblia. Ukipenda kujua sababu ya vitabu vya Agano Jipya kuwekwa pamoja na kwa nini, unatakiwa ujue maisha ya mtu huyu hapa kwa jina la Athanasius. Ni Mwafrika kutoka Alexandria, Misri. Huyo ndiye mtu wa kwanza kuwasilisha vitabu vya Agano Jipya 27 kama vilivyo leo. Mada hii tayari nimeshaiongelea kindani zaidi kwenye video zingine YouTube, unaweza kwenda kuangalia. Ila hata nikwambie kwa haraka haraka yaliyotokea. Hata nikwambie siri yenye haujawahi kusikia. Mara baada ya mitume wa Bwana Yesu kutoweka, imani za uzushi kuhusu Ukristo zilitanda sehemu nyingi ulimwenguni. Mmoja kati ya viongozi wakuu wa uzushi huo ni mtu kwa jina la Marcion aliyezaliwa mwaka wa 85 AD huko Uturuki, sehemu itwayo Sinopo, na kufa mwaka wa 160 huko Anatolia, Uturuki. Yeye aliamini kwamba Mungu wa Agano Jipya ni Mungu na Mungu wa Agano la Kale wapo tofauti. Kwake Mungu wa Agano la Kale alikuwa muuaji tena asiyekuwa mwema, lakini Mungu wa Agano Jipya alikuwa Mungu mwenye mwema tena anayejali. Hivyo basi Marcion alikataa vitabu vyote vya Agano la Kale alafu kukubali baadhi ya vitabu vya Agano Jipya. Kumbuka kipindi hichi Biblia ilikuwa bado kuwekwa pamoja kama ilivyo leo, yaani kila kitabu kilikuwa bado sehemu yake. Marcion alifikia hatua ya kuvikataa vitabu vyote vya Agano la Kale na baadhi ya vitabu vya Agano Jipya kama vile Mathayo. Mafundisho ya Marcion yasiyokuwa mazuri yalitanda sehemu nyingi ulimwenguni. Yalifikia Italia, Arabia, Armenia mpaka Misri, Afrika. Tukio lingine lililosababisha vitabu vya Agano Jipya kuwekwa pamoja ni lile la Wakristo kuuawa bila sababu. Ukisoma historia yetu Wakristo, tuna historia ndefu ya kuuawa kisa tu imani ndani ya Yesu Kristo, Mungu mwema aliye hai. Afrika kwetu kuna historia moja ya huzuni sana kutoka kipindi hichi ya Mkristo aliyeuawa kisa imani yake. Historia hiyo inaonyesha kazi aliyoifanya Roho wa Bwana kwetu Afrika. Historia hiyo ni ya huzuni sana, hivyo sitaiongelea hapa kwa kuwa inaweza kututoa machozi. Kingine ni kwamba mimi si msimulizi mzuri wa historia wa stori za huzuni. Sipendi wewe na mimi tuanze kulia hapa. Ila kama haujawahi kuisoma na ungependa kuisoma, ni historia ya mwanamke shujaa wa imani kwa jina la Perpetua na mwenzake Felicitas. Ilitokea mwanzoni mwa karne ya tatu, yaani mwaka wa 200 AD huko Carthage au Tunisia kwa sasa. Hiyo ni moja kati ya mamia za stori za Wakristo kuuawa kisa imani yao. Kuanzia kipindi cha mauaji kwa Wakristo kutoka kwa Wayahudi, yaani kipindi ambacho Paulo kipindi kile anaitwa Saul akiwaua Wakristo sehemu zote hadi kipindi cha Constantine. Viongozi mbalimbali wa Kirumi waliwaua Wakristo kwa mihula tofauti tofauti, kama vile Paulo na Petro waliuawa wakiwa gerezani, kipindi ambacho Wakristo wanauawa kwa kosa lisilokuwa la kwao. Mfalme wa Kirumi maarufu kama Nero aliwasha moto mji mmoja wa Kirumi alafu kusingizia Wakristo. Baada ya hapo aliamrisha mauaji kwa Wakristo. Hivyo basi Wakristo waliuawa wengi. Hiyo ni moja kati ya mauaji mengi kwa Wakristo kihistoria. Ila napenda niongelee tukio moja ambalo pia lilisababisha ukusanyikaji wa vitabu vya Biblia, sana sana, sana Agano Jipya. Tukio hilo ni tukio la kuanzia mwaka wa 303 hadi mwaka wa 313. Mwaka wa 303, baada ya Wakristo kukataa kuabudu mfalme wa Kirumi na miungu yake, mfalme huyo kwa jina la Diocletian aliamuru mauaji ya haraka haraka kwa Wakristo. Mauaji haya ndiyo yalikuwa mabaya zaidi ya mauaji yote ya Wakristo. Wakristo waliuawa kwa kipindi cha miaka 10 kila kukicha ulimwenguni pote. Viongozi wa makanisa waliuawa, makanisa kuchoma moto. Zaidi ya yote vitabu vya Kikristo, yaani mabiblia ziliunguzwa nyingi. Mauaji haya yaliendelea mpaka pale mfalme wa Kirumi kwa jina la Constantine aliyasitisha mwaka wa 313 baada ya kusaini amri maarufu kwa jina la Edict of Milan ili kusitisha mauaji. Wakristo na historia ndefu ya kuuawa bila sababu, ila tu tusisahau mambo ndani ya vitabu vya Injili kwamba ulimwengu huu unaongozwa na Shetani ambaye kazi zake ni kumpinga Kristo. Watu watatuua Wakristo wakizani kwamba wanamtumikia Mungu, kumbe wana jukumu wenyewe. Ila Mungu yupo, kwa kuwa kipindi mauaji kwa Wakristo yanaendelea, idadi ya Wakristo huwa haipungui bali huongezeka zaidi. Kwa kuwa mafundisho maovu ya Marcion na mauaji kwa Wakristo yalitanda kwa kiasi sehemu nyingi, baba wa kanisa walilazimika kuvikusanya vitabu vyote na kuviweka pamoja. Tarehe na baraza ninazokwenda kuzitaja ni za muhimu kwako wewe uliye tamani kujua tarehe za kuwekwa kwa vitabu vya Biblia pamoja. Kikao au baraza liliwekwa huko Alexandria, Misri, lilichagua na kukamilisha vitabu vya Agano Jipya. Baraza hilo liliwakilishwa na Askofu Athanasius. Askofu huyu kwa jina la Athanasius alikuwa na uzoefu au tabia ya kuwakumbusha watu tarehe za Pasaka. Hivyo basi aliendelea kutuma barua kwa makanisa mbalimbali kuhusu siku ya Pasaka. Ndani ya barua yake ya 39 ya mwaka wa 367 alitaja rasmi vitabu vya Agano Jipya 27 kama tulivyo navyo leo. Baada ya kuvitaja vitabu hivyo, alisema yafuatayo kuhusu vitabu Hizi ndizo chemichemi za wokovu, ili mwenye kiu apate kurizika. Ndani ya vitabu hivi pekee mnafundishwa mafundisho ya utauwa. Kusiwe mtu wa kuongeza wala kupunguza chochote juu ya hivi. Baraza lingine liliwekwa huko Hippo, Algeria, bado ni Afrika, mwaka wa 393. Baraza hili pia lilikagua vitabu vyote vilivyokuwepo na kuja na orodha moja kama lile la baraza la Alexandria. Viongozi wa Algeria walihudhuria na kuendesha baraza walikubaliana kuwa vitabu hivi 27 ndivyo vitabu vilivyoandikwa na mitume wa Bwana na kwamba vinatakiwa kuwa ndani ya Biblia. Muda mwingine kidogo tena, Carthage, nchi ya Afrika tunayoijua kama Tunisia leo, kuliwekwa baraza kuhusu vitabu vya Agano Jipya. Baraza hili liliwekwa mwaka wa 397. Baraza hili pia lilileta jibu moja kama lile la baraza ya Misri na Algeria. Baada ya baraza hizi tatu kutoka Afrika, Pape Damasus wa kwanza aliagiza msomi mmoja kwa jina la Jerome kutafsiria Biblia mzima kwa lugha ya Kilatini ili watu wote waitumie. Namba ya vitabu vya Agano Jipya iliyokubaliwa ilichaguliwa kwetu Afrika na viongozi wa Afrika ikabaki ndani ya Biblia mpaka sasa. Hivyo basi, Biblia ya kwanza kuwa na vitabu vyote vilivyokamilika, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, inaitwa Latin Vulgate. Ni ya lugha ya Kilatini na ilitafsiriwa na Jerome. Biblia hii ya kwanza kuwa na vitabu vyote vya Biblia pamoja ilikamilika mwaka wa 400. Ukipenda kujua walijuaje vitabu vilivyoandikwa na mitume na kwa nini waliacha vitabu vingine, hakikisha unaangalia video niliweka YouTube muda kidogo hapo nyuma. Inaitwa Biblia Ilitoka Wapi. Video hiyo ipo YouTube tu, lakini haipo Facebook. Kitu ningependa ujue ni kwamba kwa Ukristo kufika hapa ulipo, Mungu alitenda kazi na mababu zetu, yaani viongozi kutoka Afrika ndani ya karne ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wafuatao ni viongozi kutoka Afrika walioitetea Biblia na imani ya Kikristo kwa hali na mali. Walitumia ukweli na haki na Roho wa Bwana alikuwa pamoja nao. Hawa kweli ndiyo mashujaa wa imani ya Kikristo kutoka Afrika. Wa kwanza ni Tertullian, anayeaminika kuzaliwa mwaka wa 160 na kufa mwaka wa 240 huko Carthage, Tunisia. Anajulikana kwa kutetea umoja wa Agano Jipya na Agano la Kale dhidi ya Marcion kutoka Sinopo tuliyomwongelea muda kidogo uliopita. Tertullian anajulikana tena kwa upeo wake wa kuunda maneno mengi mapya ndani ya lugha ya Kilatini. Ndani ya lugha ya Kilatini mna maneno zaidi ya 900 mapya kutoka kwake. Yaani aliunda maneno zaidi ya 900 ya Kilatini. Neno Trinity au Trinitas kwa Kilatini, ambalo kwa sasa ulimwenguni tunalitumia kumaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, aliliunda huyu hapa Tertullian. Wa pili ni Origen Adamantius, maarufu kama Origen. Ni mmoja kati ya watetezi wakuu wa Ukristo ndani ya karne ya tatu. Naye pia alitetea Ukristo kwa hali na mali. Alizaliwa Alexandria, Misri, Afrika, na makazi yake yalikuwa Afrika. Origen yupo maarufu kwa kazi ya kuitetea Biblia Afrika ndani ya karne ya tatu na tena kubarikiwa kuwa na mbinu za kuelewa Biblia. Kwa mujibu wake, kuna njia mbili za kuelewa Biblia. Njia ya kwanza ni kuelewa Biblia kama inavyosema, na njia ya pili na njia nyingine ni ile ya kusema kwamba Biblia inasema kitu lakini haimaanishi kile inachokisema. Biblia inaeleweka kwa njia zote mbili, ya kiroho na njia ya kawaida. Origen ndiye aliyoyafunuliwa hayo. Waafrika wengine walioitetea Ukristo kwa hali na mali tayari tumesha ongelea, kama vile Augustine na Athanasius, na wengine kama vile Clement wa Alexandria na Cyrus wa Alexandria. Kwa sasa hakuna aliyekuwa influential au mshawishi nje ya Biblia kuzidi Augustine. Kwa hiyo Ukristo una mizizi yake Afrika na nje ya Afrika. Biblia ina mizizi yake Afrika na nje ya Afrika. Kukataa Biblia kisa kwamba ililetwa na wazungu kipindi cha utumwa kwangu ni kupoteza mkombozi na tena ni upungufu wa uelewa wa historia ya Biblia na ya Afrika pia. Muhimu zaidi ni kumkosa Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. La kuongezea ni kutokuelewa utofauti kati ya ujumbe na mjumbe. Mjumbe ni missionary awe Mwafrika mzungu, na ujumbe ni Yesu Kristo, mfalme wa amani aliyekufa ili wewe na mimi tukombolewe. Hivyo basi ni bora kupokea ujumbe kuliko mjumbe, kwa kuwa mjumbe ni daraja la ujumbe. Njoo kwake Yesu ambaye ni ujumbe wa uzima ili upate ukombozi daima. Kama Wakristo, ni jukumu letu kuwaombea ndugu zetu wasiokuwa Wakristo ili wapate kuona mwangaza wa Kikristo kama mababu zetu wa kuanzia karne ya kwanza walivyoona. Watu wengi hawajui kama Biblia ina historia ndefu. Wanadhani kwamba Biblia ina historia ya miaka 200 au 400 tu. Hapana. Kama tulivyosema, ukoloni ulitokea kwa kipindi cha zaidi ya miaka 400 na ilimalizika miaka 200 iliyopita. Ila Biblia ina historia ndefu kuzidi hapo. Biblia ni kitabu kilicho rekodi historia ya kipindi cha zaidi ya miaka 1500. Yaani kuanzia mwaka ambao kitabu cha kwanza cha Biblia kiliandikwa hadi mwaka ambao kitabu cha mwisho cha Biblia kiliandikwa kuna miaka 1500. Na Biblia iliandikwa na watumishi wa Bwana zaidi ya 40 kutoka sehemu mbalimbali na karne tofauti tofauti. Na hiyo ni kutoka ndani ya bara tatu tofauti: Afrika, Asia na Ulaya. Watu wote hao waliandika kuhusu Yesu Kristo. Na baadhi ya vitabu vya Biblia viliandikwa Afrika. Sio tu Marko tu, hata kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi na sehemu nyingi za Kumbukumbu la Torati ziliandikwa Afrika. Unajuaje kama vitabu hivi viliandikwa Afrika? Funguka macho tu. Vitabu hivi viliandikwa na mtumishi wa Bwana Musa. Ukisoma Biblia utajua kwamba mtumishi wa Bwana Musa hakufika ndani ya mji wa ahadi, aliishia njiani kwa sababu hakuyafanya mapenzi ya Mungu. Hivyo basi Musa aliandika vitabu hivi akiwa bado Afrika, njiani kwenda ndani ya mji wa ahadi. Aliandika vitabu hivi akiwa maeneo ya mlima Sayuni. Je, unajua mlima wa Sayuni upo wapi? Si ni Misri, Egypt, Afrika. Tatizo tunayojiwekea ni kwamba tunaanzia historia ya Biblia kwenda Afrika ndani ya karne ya 15 na hadi karne ya 19, kipindi ambacho utawala wa wazungu Afrika ulianza. Alafu tunasahau kwamba Biblia ilikuwa tayari Afrika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 1400. Kwa mfano, ndani ya karne ya 4 hadi ya 6, Ethiopia ilikuwa tayari ikikamilisha Biblia yake ya Kiethiopia itwayo kwa jina la Ge'ez Bible. Biblia hii iliandikwa kwa lugha ya zamani ya Kiethiopia ya Ethiopia itwayo Ge'ez, na tena iliandikwa kwenye ngozi ya mbuzi. Biblia hii ni moja kati ya Biblia za zamani zaidi ulimwenguni. Ge'ez Bible ni ya zamani kiasi kwamba ilikamilishwa takriban miaka 1000 mbele ya Biblia ya kwanza ya Kiingereza kutoka. Biblia ya kwanza ya Kiingereza inaitwa Wycliffe Bible na ilitoka mwaka 1383. King James Bible ilitoka miaka 200 baada ya hapo. King James Bible ilitoka kwa mara ya kwanza mwaka wa 1611. Hii inamaanisha kwamba Biblia ilikuwa tayari Afrika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 1000 mbele ya utawala wa wazungu Afrika. Mtu mwingine mwenye kupenda kuelewa zaidi anaweza kusema, ndugu Aaron, tunajua kwamba Waislamu walikuja Afrika na kuchukua Afrika ya Kaskazini, sehemu ambayo ni ya Wakristo Afrika kipindi hicho, alafu baadaye kulazimisha watu wote kuwa Waislamu. Hivyo basi hauoni kama Ukristo ulikuja kuanzishwa upya ndani ya karne ya 17 na 18 na wakoloni kutoka Ulaya? Swali nzuri tena la muhimu kwenye mada yetu. Ni kweli Waislamu walichukua Afrika ya Kaskazini na kulazimisha Waafrika wengi kuwa Waislamu, ila sio kweli kusema kwamba Wakristo wote walitoweka chini ya utawala wa Waislamu. Waislamu walivyokuja na kuchukua baadhi ya miji za Afrika Kaskazini kwa kinguvu, hawakutoa Ukristo mzima ndani ya Afrika. Ukristo uliendelea kubaki Afrika Kaskazini, ila sio kwa wingi zaidi kama awali. Tangu mwanzo wake Ukristo haujawahi kutoka Afrika. Kipindi cha ukoloni cha watu kutoka Ulaya, Afrika ilikuwa tayari imejaza watu sehemu zote, ila tu Ukristo ulikuwa bado umejaa hapa Afrika Kaskazini hapa. Kwangu mimi naona Mungu aliwatumia wamishonari kama vile Livingstone na John Clef pamoja na mke wake Rosine na wengine kushusha Ukristo chini ili uenee Afrika mzima. Kwa hiyo Ukristo haukuletwa na wazungu ndani ya bara la Afrika, mbali Ukristo uliletwa ndani ya Afrika na Mungu pekee kupitia Waafrika wa karne ya kwanza, ila tu ulibaki huku juu juu. Wamishonari kutoka nje walitumiwa na Mungu kuushusha Ukristo chini na kueneza Ukristo sehemu za Afrika Kusini, Afrika Mashariki na Afrika Magharibi. Hii ndiyo sababu ya mimi kusema kwamba ni kweli kwamba Ukristo ulizagaa mashariki na kusini ya Afrika kipindi cha ukoloni, ila siyo kweli kusema kwamba Ukristo uliingizwa na wakoloni Afrika au kwamba uliingizwa kwa mara ya kwanza kipindi cha ukoloni. Kwanza ni dhambi machoni pa Mungu kuchanga kazi ya Mungu na kazi ya mwanadamu. Ukoloni uliletwa Afrika na shetani kupitia mwanadamu kwa faida ya mwanadamu pamoja na shetani. Ila Ukristo wa ukweli uliletwa Afrika na Mungu kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Ukristo Afrika unamtukuza Mungu, lakini ukoloni Afrika ulimtukuza shetani. Kuna ingine pepo ya watu napenda niongelee hapa. Watu wengine wenye akili za kiukoloni wanajidanganya kuamini kwamba rangi fulani ya watu ina akili nyingi kuliko nyingine. Sana sana Waafrika wengine wanasema wazungu wana akili nyingi kutuzidi, au watu weupe wana akili nyingi kuzidi watu wengine. Hii ni pepo, eh? Elimu hii haipo ndani ya Biblia, bali tu inapatikana ndani ya vitabu vilivyoandikwa na watu wenye akili ya kikoloni. Hii ndiyo ile pepo ya indoctrination au imperialism tuliyoongelea muda kidogo uliopita. Toa pepo, sio kweli. Mungu alitupa sote akili moja. Ijapokuwa naongea Kiswahili na Kiingereza kwenye ma social media, ila mimi ni Mbembe na ninaongea Kibembe vizuri tu, ni mzaliwa wa Bembe. Hata kwanza nikupe story iliyonitokea maishani mwangu kipindi nipo shuleni kwetu Afrika. Mimi historia yangu ya masomo ilianzia ndani ya kambi la wakimbizi liitwalo Nyarugusu huko Tanzania. Jina la shule iliitwa EPNM ndani ya kijiji cha NN. Nilikuwa mwanafunzi wa kawaida tu, sikuwahi kupeleka akili zangu kupata sana, yaani sikuwahi kujituma sana kwa lengo la kupata wa kwanza au kumaliza msimu na alama nyingi. Hapana. Maisha yangu ya shule pale kambini ilikuwa ya kupenda kupata, ila sio kupata na alama nyingi. Nikisikia nimepata naridhika, hata kama alama ni 50. Hiyo ni Afrika, sio hapa Marekani. Tofauti na Marekani, FNM au masomo ya kambini kwa ujumla ilikuwa na desturi ya kutangaza mwanafunzi wa kwanza hadi wa mwisho kila muhula mbele ya umati wa watu. Siku moja pale kambini, nikiwa daraja la tatu nafikiri, au troisieme primaire kwa Kifaransa, wanafunzi wengi ndani ya klasi letu hawakupata na alama nyingi kwa mihula miwili mfululizo. Ndani ya darasa letu wanafunzi wawili tu ndio waliokuwa wakipata na alama nyingi zaidi kuliko wengine. Kwa kupata kwao na alama nyingi kuanzia darasa la kwanza na la pili, wanafunzi hawa wawili walikuwa tayari wameanza chukulia umaarufu pale shuleni. Walipata na alama nyingi kuzidi wengine. Utakuta mmoja anapata na alama 80, mwingine anapata na alama 79. Wanafunzi wengi, yani mwanafunzi wa tatu na kupanda, alama zao zinaanzia kwenye 60. Imagine darasa la wanafunzi 30, alafu mwanafunzi wa tatu anapata na alama 60. Vipi wengine wanaobaki watapata na alama ngapi? Utakuta wanafunzi waliokosa ni wengi zaidi kuliko waliopata. Sasa siku moja wanafunzi ndani ya darasa letu walijawa na huzuni, walianza kumlaumu Mungu kwa kusema kwamba Mungu anawaonea. Mimi pamoja na wanafunzi wengine tulianza kujihisi kwamba Mungu anapendelea na alipendelea wanafunzi wawili tu. Yaani Mungu aliwapa akili nyingi kuliko wengine. Tulijiuliza, iweje wanafunzi wawili tu wapate na alama nyingi zaidi kuliko wanafunzi wengine? Mwisho wa yote tulishikilia kwamba Mungu anawapenda wanafunzi wawili tu na wengine hawapendi. Anapenda wengine wakose. Wakati mawazo kama haya yakitanda ndani ya darasa, yakitanda ndani ya darasa kimya kimya, mwalimu alijihisi kujua kinachoendelea. Sijui kama alisikia tuliyosema au kwamba alijua tu, kwa kuwa darasa lilikuwa na hali ya ubaridi. Alichokifanya ni kuja mbele ya klasi na kusema yafuatayo: Mungu aliwapa wanadamu wote akili moja, ila tu wanadamu tunatumia akili zetu kwa vitu tofauti tofauti. Wamoja tunatumia asilimia ya akili zetu kutafuta mbinu za kuiba, wengine tunatumia asilimia ya akili yetu kutafuta kazi. Wamoja tunatumia akili zetu zote kutukanana na kuharibiana. Wengine tunatumia asilimia ya akili yetu kwenye mambo bora na kupenda kutengeneza. Hivyo ndivyo tunavyozitumia akili zetu. Tunatumikisha asilimia ya akili zetu kwa vitu tofauti tofauti, hivyo basi tunaleta mazao tofauti tofauti, lakini akili ni ile moja kutoka kwa Mungu.
Maneno haya yalinigusa na kunata moyoni mwangu mpaka sasa. Kwa heshima yake na shukurani zangu kwake, mwalimu huyu nitamtaja jina. Aliyasema haya ni Mwalimu Wisongata, mmoja kati ya walimu wapendwa pale EPNM NN. Alifundisha wengi na alipendwa na wengi. Mtu yeyote aliyesoma pale EPNM kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015 anamfahamu mwalimu huyo. Hivyo basi, mtu kusema sema na kuamini kwamba watu wa rangi fulani wana akili nyingi kuzidi wengine, matokeo yake ni kumlaumu Mungu na kupeleka mawazo na akili yake huko na kusimamia huko, alafu baadaye kufundisha watu wengine mambo kama na hayo. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kubadilika na sio kumlaumu Mungu. Swali ndio inakuja, utaanzaje kubadilika? Cha kwanza ni kuamini Mungu yupo na kwamba alituumba sote kwa mfano wake. Mabadiliko yote yanaanza pale tunapokuja kuamini kwamba sote ni binadamu na sote tupo na akili moja. Maana yake ni kwamba kitu chochote ambacho mwanadamu yeyote, awe mzungu au sio mzungu, anakifanya, wewe naye unaweza kukifanya kama Mungu alivyokuandalia. Cha muhimu ni kufunguka na kuwa tayari kujifunza mambo mapya. Kumbuka, Mungu hakuwapa wazungu akili nyingi zaidi ya watu wengine. Hapana. Jambo la pili litakalo kusaidia kubadilika ni kujiuliza mwenyewe. Je, asilimia ya akili yangu naipeleka wapi? Je, naipeleka kuunda mbinu za kukerebesha, kuiba, kusaidia jamii, kutangaza Injili, kusoma, kuinua kabila letu, kutafuta njia za kumizana, kunywa pombe kila kukicha na kadhalika? Kati ya swali zote hakuna swali muhimu zaidi ya hii hapa. Je, nafasi ya Mungu iko wapi katika yote ninayoyafanya? Unampa Mungu nafasi gani ndani ya kazi yako? Je, Mungu ni wa kwanza, wa katikati au wa mwisho ndani ya maisha yako kama unavyoishi? Biblia inasema, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Hiyo ni Luka 12 mstari wa 34. Kwa lugha rahisi ni kwamba pale palipo mawazo yako na moyo wako ndipo ulipo wewe pia. Je, wewe akili yako iko wapi? Je, asilimia ya akili yako inamtumikia Mungu? Na asilimia ya akili yako inafanya nini? Ikiwa kwamba unaamini kwamba mzungu alipendelewa na Mungu kuwa na akili nyingi, jua kwamba unalikataa neno la Mungu na Mungu pia. Kwa kuwa Mungu alituumba sote kwa mfano wake, na tena Biblia inasema kwamba Mungu hana upendeleo. Zaidi ya yote, ndani ya Kristo sisi ni mtu mmoja. Ikiwa tena unaendelea kuamini kwamba mzungu alipendelewa na Mungu, jua kwamba ungali naishi ndani ya karne ya 16 na 19, kipindi cha utumwa. Hivyo basi na kuamuru utoke hapo uje ndani ya karne ya 21 ili tuendeleze maisha kwa pamoja ndani ya karne zinazofuata. Lazima ujijue uko wapi, ndipo utakapobadilika. Bila kujua ulipo hauwezi kubadilika. Mada kuhusu Biblia ni ndefu na tunaweza kuongelea kwa masaa na masaa, ila mwisho wa yote ni kwamba Biblia ni neno la Mungu, na popote lilipo hapa duniani jua kwamba Mungu analiendesha mahali hapo. Ukristo ulivuka Afrika kwa neema ya Mungu kupitia Mwafrika Yohana Marko, mwandishi wa Injili ya Marko, ndani ya karne ya kwanza. Na ilivyofika karne ya 4, vitabu vya Agano Jipya vilichaguliwa Afrika na viongozi wa Afrika, alafu baadaye kuwasilishwa kwa mara ya kwanza na askofu kwa jina la Athanasius kutoka Alexandria, Misri. Kutoka Alexandria, Misri, Afrika mwaka wa 367. Ni muhimu sana kujua kwamba hata kama Ukristo pamoja na Biblia vingekuwa vililetwa Afrika na watu kutoka Ulaya, imani ya Mkristo wa kweli haiwezi kubadilika wala kutikisika. Kwa maana imani ya Mkristo wa kweli ndani ya Biblia haitegemei mtu aliyeleta Biblia ndani ya nchi yake, bali inategemea habari njema ya Yesu Kristo, mkombozi na mfalme wa amani iliyomo ndani ya Biblia. Biblia ni neno la Mungu kutoka kwa Mungu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Habari ya Yesu ni habari njema kwa ulimwengu mzima. Kwa nini? Ni kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukristo uliingizwa Afrika na Mwafrika na uliingia kwa amani, ijapokuwa mwanzoni au kupokelewa kwa amani. Ni kwa rehema ya Mungu video hii imeandaliwa, na ni kwa rehema ya Mungu video hii imekamilishwa. Mpeni Mungu yaliyo yake Mungu, wewe ni wa Mungu. Neno la mwisho kwako ni kwamba achana na hiyo pepo ya kusema kwamba Biblia ililetwa na wazungu kipindi cha ukoloni.
Bali shikilia ya kwamba Biblia ililetwa Afrika na Mungu pekee, na popote ilipo jua kwamba Mungu yupo pia. Lingine ni kwamba hakikisha unaenda kanisani kwa chakula zaidi cha imani. Hapa unapata elimu tu. Amani ya Bwana iwe nawe ili upate kuona mwangaza wa Yesu Kristo maishani mwako. Amina.